Kiroho safi.
Oya.
Ina maana yule Mariam mpaka sasa hujampata?
Ah, anazingua bwana. Anapenda wanaume wa mjini kuliko sisi wa vijijini.
Kiroho safi. Kwa nataka uniambie hata wewe Nsamboi Mariam kakutema?
Inabidi tufanye kitu ili tuweze kutoa jeuri yake.
Jordan.
Yes.
Ni bora tumpige yule mshikaji yule.
Ana. Shida yangu sio huyo jamaa. Shida yangu ni Mariam.
Sasa Kiroho safi, Mariam kashakukataa. Unafikiri utafanya nini akuelewe?
Au tumbake?
Ati nini? Kiroho safi. Na tukijuaje?
Araboi, mimi nahisi hilo wazo ni zuri. Ni bora tumsubirie asubuhi akienda kuchota maji. Au mnasemaje?
Kweli.
Itakuwa bora zaidi.
Maana wanasemaga hata nyuki hujivunia asali yake. Humo humo.
Baby.
Babe.
Zile fedha tayari nimeshazipata. Natarajia ndani ya mwezi huu niweze kuzileta kwenu.
Wow. Nilikuwa nasubiri sana kwa hamu jambo hili. Hivyo fanya haraka uzilete nyumbani.
Sawa, lakini kuna kitu nilikuwa nakiomba mpenzi wangu.
Kitu gani hicho tena mpenzi wangu?
Baada ya kufunga ndoa mimi na wewe, nilikuwa nahitaji tukaishi mjini, kwa sababu kule mjini ndo kuna shughuli zangu ambazo nazifanya, tofauti na huku kijijini.
Ah, kumbe jambo hilo tu. Haina shida mpenzi wangu. Hivyo sasa hivi acha niwahi nyumbani, maana baba anakaribia kurudi kazini.
Basi sawa, nakutakia jioni njema.
Haya, poa mpenzi wangu. Kwa hiyo
baadaye.
Vipi shoga yangu, habari za hapa?
Salama, karibu shoga yangu.
Asante, za wewe?
Safi. Mbona una furaha hivyo shoga yangu?
Ah, shoga yangu, yule mwanaume nilokuambia siku ile ameniambia kuwa anakuja kesho kuleta posa.
Hongera shoga yangu, nilikwambia kama kweli anania na wewe atafika. Inapendeza, tumuombe Mungu.
Maana vijana sasa hivi si unajua hawaaminiki. Nilidhani hatakuja shoga yangu, lakini nashukuru mwaminifu mkaka watu. Kwa hiyo hapa ndio unawaza sasa.
Acha kuwaza shoga yangu, kama mume tayari tunaye, tuandae tu sare sasa.
Shoga yangu ndio ilobaki sasa hivi.
Haya shoga yangu, nashukuru kwa kunikumbuka shoga yako.
Haya, haina shida, mi naenda.
Okay.
Karibu. Shoga yangu. Hey, jamani, za masiku.
Nzuri shoga yangu.
Karibu kae.
Asante.
Jamani, hata sitamani kuosha tena vyombo.
Za hapa shoga yangu.
Nzuri. Za masiku shoga yangu.
Nzuri za kwako.
Njema, naona tunashindana. Yaani sio kwa ukimya huo. Niambie.
Shoga, nimekuja hai hai hapa nina ubuyu shoga.
Ubuyu?
Eh.
Kumuhusu nani tena?
Kumuhusu huyu shoga yetu.
Yupi?
Mamu.
Mamu huyo huyo?
Eh.
Haya, ubuyu gani huo?
Juzi juzi tu nimekutana naye, amekuja pale nyumbani, ameniambia amepata mpenzi shoga yangu. Kamwambia huyo mpenzi anataka muoe. Leo tena amekuja nyumbani ananiambia huyo mpenzi amesema kesho anaenda kutoa posa kwao.
Kesho? Makubwa hayo. Naende tu mwenzangu. Mi bado nipo.
Mwenzetu ndo kashapata mume, bado si yetu hapa.
Mwenzangu naende. Ndoa kitu chengine. Ndoa zenyewe hizi hizi unaolewa Ijumaa, Jumamosi unarejeshwa nyumbani. Haku, mimi sitaki, bado nipo. Yaani nitakaa hapa hapa nyumbani mpaka mama anichoke anifukuze.
Shogangu, uzee ndo huo, changamka uolewe na wewe.
Lakini kweli naende tu lakini shoga. Ndoa? Bado.
Ah, shogangu, nimekuja tu nikupe huo umbea. Acha mimi niende, mama sijakarudi nyumbani akanikosa.
Mwenzangu na huo umbea. Karibu.
Haya, bye shogangu.
Poa.
Kwa heri.
Karibu.
Asante.
Msalimie.
Haya, zimefika.
Chakula cha leo kibaya mwenzangu. Kwa baridi huo.
Kibaya kabisa.
Babu, chakula kibaya. Sijui kupika. Sijui hata uliolewa na nini.
Kwa hiyo kwa mama yako ndo unasema kwa kibaya.
Akipika chakula kibaya lazima anisingizie.
Kwani kibaya? Kwani uongo? Kibaya ndio.
Haya bwana. Ngoja jikoni hayo.
Wewe kula jaza tumbo basi. Sio ule mzito.
Nikitoka barabarani na kula chips imeisha.
Kapika yeye.
Una gesi hiyo. Yaani unakula gesi unatoka unaenda kula gesi.
Sasa hivi kila kitu gesi, hadi muhogo na mvua na gesi sasa hivi.
Haya basi. Baba, mama,
Naam.
mimi kuna jambo nataka niwaambie.
Tuambie tu mwanangu.
Yule mwanaume nilompata kesho anakuja kutoa posa.
Hamna shida. Mwache tu aje.
Ni jambo jema. Ni jambo zuri kwa sababu utakuwa kapita zile sehemu ambazo zitakuwa zinahitajika. Kwa hiyo mwache aje, tutapokea.
Sawa. Ila kesho waamke mapema. Kwanza wanakuja saa ngapi?
Hajaniambia kuhusu muda, ila kesho kaniambia atakuja.
Sawa. Jitahidi kuamka mapema, fanya usafi ili wakija wakute mazingira yapo salama zaidi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ndio wache sasa zile tabia yako ya kuamka saa 2.
Asubutu.
Asubutu.
Nitajitahidi kesho. Soja nitaka mchumba. Nitaweka nini ile nini ile? Ile nini ile ya kuamsha?
Nini?
Ile ya kuamsha inaitwa nini?
Alishakuwa anategemea alarm sasa hivi.
Ile nitaweka. Mama nishashiba mzee. Kwa hiyo hapa ni kuleni, mkimaliza nije kutoa vyombo.
Sasa mume wangu, kesho itabidi usiende kazini ili wakija wageni tuwapokee wote kwa pamoja.
No. Itapendeza.
Ndio.
Basi sawa. Nitawapigia wenzangu leo nionyeshe kwamba sitaenda kazini.
Haya, sawa. Mamu mwanangu.
Abe mama.
Naomba acha kufyagia, kachukue ndoo kachote maji kabla wageni hawajafika.
Sawa mama.
Anko, mjomba.
Naam mjomba.
Fanya tuai kabla babake mama hajaondoka kwenda kazini.
Ah, nakuja natafuta nguo ya kuvaa.
Haya.
Kwani hajawapa taarifa kama tunaenda?
Sijajua kama mama amewaambia kama sisi tunaenda kule.
Haya mjomba, tuondoke.
Oe, muda unaenda. Lakini nilishakwambia ni kwamba akifika tu sisi tunamchukua tunambaka.
Karibuni sana. Kwa kweli tumefurahia kwa ujio wenu na tunawapokea.
Yeah, asante baba. Tushakaribia tayari. Yes.
Karibuni kwa ujio wenu, asanteni sana.
Asante sana. Baba, mama.
Naam.
Samanini.
Sisi tunafahamiana.
Ah, hiyo mipango
sheria. Oe, tulizieni.
Sheria hiyo mipango.
Huu ndo muda wake anapita mara moja tu sasa hivi anapita.
Ndio nakwambieni sasa, sio kapita hapo tunaanza kuogopa. Yaani akipita tu sisi tunachukua tunabaka tunasepa.
Imeisha, hamna noma mbona.
Okay. Oe, si ndio yule pale?
Mwenyewe huyo.
Chapu chapu mwanangu.
Kwani mbona anakimbia? Kuna nini? Mariam! Mariam! Msaada! Mariam! Msaada! Msaada!
Ah, kaka ndaje.
Mimi mwenyewe hata sijui. Nimemkuta hivi hivi.
Baba kwayu.
Yamezalibakwa. Ah. Nina.
Acha wakabakwa. Ah, nanga tumwendeleze. We mwendelezega.
Yuno mwenzangu ichi yake imekufa. Mishipa ino haina tenda kazi. Yuno ichi yake imekufa yu.
Bila samahani.
Bila samahani.
Yeah. Tumekuja kumalizia ile jambo letu.
Bila shaka.
Hamna shida.
Samahani baba. Kwani wewe mhusika yuko wapi?
Mhusika? Mbona kama